Haya, inua mkono vizuri, peperusha, wote tuseme amen. Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia siku ya leo, na zaidi kwa jamii ambao wamempoteza baba mzazi, marafiki na wengine wote tulio hapa. Tunasema ni wakati mwafaka kwa ajili ya kupokea neno la Mwenyezi Mungu. Lakini kabla sijamleta askofu wa kanisa letu la PAG Kenya, allow me to just recognize a few in the line of the church. Thereafter tutakuwa na nafasi ya kupokea neno, kisha baada ya pale ratiba iweze kuendelea vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa. Kwa nafasi hii ningependa, ikiwa wewe ni mchungaji wa kanisa la PAG Kenya, naomba usimame mahali ambapo upo kwa haraka. Mchungaji wa kanisa la PAG Kenya, simama mahali ambapo upo. Just wave wherever you are, wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Can we appreciate the pastors that are here na makofi mazuri? Asante sana. Kwa niaba yao tuko na mchungaji wa kanisa la Mukuyu PAG. Ningependa pia on behalf of the pastors, njoo tu dakika moja itakuwa ni vizuri. Asante.
All protocols observed, I would like to greet you in the name of Jesus. Praise the Lord. My name is Lilian Onyinkwa, pastor of Mheshimiwa. Mheshimiwa, rest in peace.
Thank you, thank you so much. Kwa nafasi hii tuna maskofu kutoka katika dhehebu zingine. Ningependa pia niwapatie nafasi dakika tu chache ili tunapoingia katika neno itakuwa ni baraka.
Jesus.
Askofu, umetoka dhehebu nyingine, tafadhali tunaweza simama pia ni vizuri. Asante.
General Superintendent wa PAG, pastors and our fellow leaders of Mulembe Nation, including Honorable Mudavadi, Wetangula, Osotsi, and others. My name Bishop Bernard Elohim Baptist Churches Kenya. Na nilichotaka tu kusema kwa watoto wetu wa Tiriki, because I'm from Tiriki land, tuache damu inene na Mungu awabariki.
Ya, jina tu.
Askofu Maizi Kakamega.
Asante.
Askofu Olumasai, kiongozi wa dini ya Kakamega County Interfaith.
Asante.
Hallelujah. Major Rosemary Matunde from our territorial headquarters, Kakamega. Cyrus is my age mate, my Sunday school going together. Pole sana.
Asante.
My name is Bishop Edward Msamusi, Jesus Christ Ministries, Nairobi. Cyrus is one of our elder brothers here in Lugari. God bless you.
Asante.
Kwa niaba ya Bishop John Chabuga, Mungu awatende mema. Majina yangu ni Reverend Hudson Matubwe Mwale. Asante.
Asante sana. Tuwapigie makofi maskofu hao ambao wamejumuika pamoja nasi. Kwa nafasi hii ningependa nitambue uwepo wa the District Overseers PAG Kenya walioko hapa. Tafadhali songeni hapa mbele. Itakuwa ni vizuri in solidarity. Asante.
Our General Superintendent PAG Kenya and all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Stephen Agushoma nikiwa area overseer wa Lugari District PAG. Nasema Mheshimiwa Cyrus Jirongo, rest in peace and God bless PAG Kenya and God bless Lugari.
Thank you.
Our General Superintendent, all protocols observed. My name is Reverend Zachariah Busolo from Kibera, Nairobi County. Nasema pole kwa jamii. Asante sana kwa usaidizi ambao tumepokea watiriki kutoka kwa serikali, na tuko pamoja, tunafanya kazi ya Mungu pamoja. Mungu awatende mema.
General Superintendent na wageni wote ambao wamekuja katika maombolezo haya. Majina yangu ni Reverend Kenneth Onzere, Overseer wa Mautuma. Tunasema pole kwa Jirongosi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Peter Barasa nikiwa District Overseer Eastleigh County ya Nairobi, mkaaji wa huku Lumakanda.
Na ninasema karibuni wageni na poleni kwa jamii.
Jamii poleni sana. Naitwa Reverend Libea Josephat kutoka Mautuma Original.
Asante. Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomunywe. Bananga District Overseer Jason Kombe, pole kwa jamii ya Jirongo, likhuza likhukholi kisimbo irya. Lakini khulekhela Nyasaye.
Asante.
The General Superintendent PAG Kenya, Bwana Wahana, mwimiriri wetu wa Barusha, na wengine wote ambao wamekuja waheshimiwa, tukiwemo na spika wa bunge. Nataka kusema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa James Ombodo, Owasia wa Chanzeywe, Vihiga kule Mngoma.
Asante sana kwa kitengo hicho. Mniruhusu nilete part of our executive kwa niaba ya wale wengine. Tuko na District Overseer Boma. Karibu.
Asante General Superintendent PAG Kenya, waombolezaji, family members, viongozi wetu wa kitaifa na basiomi bosi, mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema tumepoteza kiongozi wetu wa kitaifa, kiongozi wetu wa Watiriki, kiongozi wetu ambaye amefanya kazi katika serikali na katika sehemu hii ya Lugari. Mungu aweke roho yake mahali pema. Mungu awabariki. Naitwa Ayub Lumbugu nikiwa Overseer Boma.
Asante, asante. Tuko katika ibada, tungeomba utulivu pale na itakuwa ni vizuri. Kwa nafasi hii mniruhusu nimlete kiongozi katika kitengo cha kinadada kanisa la PAG Kenya, pia atoe rambirambi zake na itakuwa ni vizuri. Karibu sana.
Our General Superintendent, PAG Kenya, our Prime Cabinet Secretary, the Speaker of the National Assembly, all protocol observed, na wa PAG. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama wenzetu ambao tumepoteza mme wenyu, Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wetu, Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta rambirambi kutoka kwa akina mama kutoka dhehebu la PAG Kenya mzima. Kwa jamii ya Jirongo wanasema pole kwa kupoteza mpendwa. Wanaendelea kuwaombea and wanaomba ya kwamba the God of all comfort will comfort you and he will sustain you. We have a national women's conference coming up in April next year from 15th to 19th, and we welcome you that we can be together during that time. It will happen at the headquarters. And I leave you with the words of Genesis chapter 50, verse 24, which actually says, it's a Joseph who was speaking to his brethren and saying, I am dying, but God will surely visit you. So God will surely visit you, the family of Jirongo. God bless you.
Asante sana. Kwa nafasi hii ningependa tusimame. Naomba tusimame, nataka tumlete askofu wa kanisa letu.